Mpenzi mtazamaji wa Top Zero TV, leo nimepata wasaa kuzungumza na Sheikh Mbogo, Sheikh maarufu sana. Nikasema lazima tuzungumzie topiki ambayo watu wengi wanaizungumzia mtandaoni kuhusu Sheikh ambaye alisomewa dua kama kafara ili mradi afe na taasisi yake isijulikane kabisa, ipotee kabisa, isionekane duniani na serikali wasiweze kuitambua, wasiipe kipaumbele, yeye pamoja na wasaidizi wake na wafanyakazi wake baadhi ambao wametajwa na majina. Ndipo na Sheikh Mbogo. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, habari za huko?
Salamu.
Naam. Ni kweli kuna tukio limejitokeza hapa masiku mawili matatu yaliyopita la kuhusu Sheikh Yusufu Rashidi Njuki. Ni kweli tukio limejitokeza na watu wengi wamezungumza kuhusu hilo, lakini kabla ya hilo ni kwamba yeye mwenyewe binafsi kabla hata umauti hujamkuta, nahisi kuna klipu zimeonekana kwamba alikuwa anazungumzia hilo tukio. Kwa hiyo ina maana kwa ushahidi wa hilo sio tukio la kutengenezwa, maana yake ni tukio ambalo kweli lipo. Wengi wamesema, lakini ni kweli kwamba tukio limetokea, lakini hoja inakuja hivi, je, ni kweli Qur'ani mtu anasomewa Qur'ani inadhuru? Ni kwamba kwanza Qur'ani si kazi yake hiyo, na Qur'ani haidhuru, na kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe ukisoma Qur'ani sura ya 17 aya 82, Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'minin. Kwa hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema na tumeiteremsha Qur'ani iwe rehema na ponyo kwa watu. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe ni ponyo, sio maangamizi. Isipokuwa kilichofanyika pale ni hasadi. Kwa hasadi ndio zimeweza kumdhuru yule bwana, kwa sababu kwa maneno ya Mtume swalla salama anasema wa iyyakumul hasad, kwamba jihadharini na hasadi, fa innal hasada, kwamba kwa hakika ya hasadi yaakul hasanati kama taakulu naru alhataba, kwamba hasadi inakula mema kama vile kuni zinazoweza kula zile, yani kama vile moto unavyoweza kula kuni. Kwa hiyo kilichomwangamiza ni hasadi, na hasadi hizo ni kweli Waislamu wapo katika mashehe, wapo watu wanafanya ibada lakini wana hasadi katika mioyo yao. Kwa hiyo kilichomwangamiza ule bwana ni hasadi, na kwa sababu walichokusudia wale na walinuia kwamba taasisi iwe giza, apate ajali, na ni kweli tukio limetokea vile. Lakini si kwamba Qur'ani ndio imemdhuru, lakini wale kilichomdhuru ni hasadi. Na hasadi inaweza ikapatikana si kwa mtu kukusudia, hata kama hajakusudia, hasadi inaweza kupata. Kwa mfano, Mtume swalla salama amefundisha mfano, hata ukitaka kusifia kitu lazima kuna neno Masha Allah, kwamba lazima litangulie hilo neno, utakuwa umemkinga yule mtu. Lakini hasadi ni kwamba ni wivu na chuki ya mtu kuwa na neema fulani ili neema imuondokee. Ukitazama ile tukio lilivyo kwa maelezo yake mwenyewe na zile voice ambazo zimesikika kwa wale ambao walikuwa wakisoma, walikuwa wanasema taasisi iwe giza, isijulikane, apate ajali. Ukiangalia kwamba ni wivu pia wa mali, kwa sababu waliona labda taasisi ile bwana ananufaika, kwa sababu alikuwa anawachukua watu kuwapeleka hija, huenda ile taasisi imetrend na watu wameikubali. Kwa hiyo huenda kwa maelezo yale ni kuonyesha wazi ilikuwa ni chuki ambazo zimefanyika. Kwa hiyo ni matukio hili ni kweli limetumika, lakini ni kwamba pia tufahamu kwamba katika Uislamu tunaamini kuna nguzo sita za imani. Kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini mitume, vitabu, malaika, kadari na kheri na shari, kuwa zote zinatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama Mungu hakuwa ameandika hili jambo wala lisingetokea. Kwa hiyo wale watu watakuwa katika hatia kwa sababu ya nia zao. Kwa sababu ya nia zao. Kwa hiyo ni kweli tukio limetokea na mambo yako kama hivyo.
Unafikiri Sheikh Mbogo, kwa nini watu wanashambulia sana, wanasema Waislamu kama wanatumia Qur'ani vibaya, wanatumia na majini, inakuwaje mtu akamtumia kafara, wengine wanasema albadili? Nataka kabla ya kujibu hili swali utuambie maana ya kafara na albadili, na kile kilichofanyika ni albadili au ni kafara?
Kwanza Ahlul Badri ni tukio ambalo limetokea la ni vita, Na ile Ahlul Badr ni dua ambayo dua yenyewe inaitwa tawasul, kwamba ni kutaja wale watu wema ambao wamefanya mema. Kwa hiyo kuomba labda tukio, unaomba Mwenyezi Mungu, naomba jambo hili kwa kupitia waja wema wale, kwa Mwenyezi Mungu tukio hili litokee. Sasa Ahlul Badr haina maana kama watu wanavyoamini kwamba ni uchawi, si kweli. Isipokuwa tu ni tukio, kwa sababu kuna Badr kwa maana ya uwanja na waliohutumika katika uwanja ilikuwa ni kipindi cha vita. Kwa hiyo wale wenye kusoma vile huwa wanasoma kwa kutaja yale majina, lakini pale tulichokisikia sio Ahlul Badr. Hata wale wenyewe waliokuwa wananuia hakuna neno kama hilo ambalo limetamkwa. Wale kuna sura ambao wamezitamka, lakini hatujajua undani wao kwamba kuna zaidi ya pale walichokifanya. Lakini ni kwamba unapozungumzia kafara, kafara ipo kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, kafara ni maana ya sadaka. Sasa inategemea sadaka hiyo unatoa kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya mashetani au kwa ajili ya Mungu. Lakini unaposema kafara tu si neno baya, kwa sababu hata watu wakienda hija wanafanya kafara ya kuchinja. Inapofikia pia kuna si tunao idi ile ya kuchinja ni kafara pia. Kwa hiyo neno kafara haina maana mbaya, isipokuwa inategemea matumizi hiyo kafara inatumika kwa sababu ya nini. Lakini kafara ipo inayokubalika kisheria, kwamba kafara kwa maana ya sadaka kwa ajili ya jambo maalum, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana tukakatazwa kwamba tusifanye kafara kwa ajili ya mashetani, kwamba unamchinjia shetani, mizimu, hiyo imekatazwa kwa mujibu wa Uislamu. Lakini kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ipo sura kabisa Qur'ani. Mwenyezi Mungu ana Mtume sawa sawa anaambiwa inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, kwamba hakika wewe Muhammad tumekupa kheri nyingi. Na ukiangalia mwisho wa aya hizi ambazo ziko tatu tu, kwamba na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kwa hiyo kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni amri ya Mwenyezi Mungu, hii pia ni kafara. Sasa inategemea kafara ya aina gani, ni kuchinja, kafara unatoa kitu gani na kwa ajili ya nini na kwa manufaa ya nini. Lakini ni kwamba kwa swali lako kuhusu kafara, kafara ina tafsiri hiyo, ile inategemewa kwamba imetumika katika mfumo gani. Naam. Kwa hiyo tunapokusudia ile kilichofanyika pale, wale wameisoma Qur'an. Lakini Qur'an si kazi yake kudhuru, kwamba mtu anaweza akaisoma kimakosa, lakini Qur'an ni shifa na ponyo na ni rehema kwa viumbe. Na ndio maana Qur'ani hii inatumika kutibia, kuondoa maradhi, kuwafukuza mashaitani wabaya. Hii ndio maana ya Qur'ani na maana yake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoweza kuielezea katika aya za Qur'an. Lakini tulivyoona ile tukio ile ni la hasadi, na hasadi imejidhihirisha. Mfano tu kama nilivyosema kwamba hasadi inaweza kupatikana, si lazima mtu anuie. Kwa mfano, unaweza kaa mtu akaja akamuona mwanao akasema da, mtoto ana afya nzuri huyu, lakini baada ya kutoka pale mtoto akaumwa. Kwa hiyo hasadi ni mbaya zaidi kuliko hata uchawi. Kwa hiyo na ndio maana tukafundishwa kwamba mtu akiwa ukitaka kusifia kitu basi tanguliza neno mashallah. Kwa hiyo unapokuwa umeitanguliza neno inakuwa ni kinga. Kwa hiyo kama ni neema ya mtu basi itaendelea kudumu neema yake. Lakini hasadi ni kwamba mtu anaweza akachukia neema ambazo unazo wewe ulizozipata, na mtu akatamani neema hiyo itoweke, na ndio tulichokiona pale. Kwa hiyo kilichomdhuru yule bwana ni hasadi. Na kadari zipo, kwa sababu hata kama wakikusanyika watu kwa ajili wa kunufaisha na Mungu akiwa hajaandika, huwezi kunufaika. Na kama watakusanyika watu wote hata ulimwengu mzima ili wakudhuru, kama Mungu hajaandika huwezi kudhurika. Kwa ni kwamba yule kadari yake ilikuwa tayari ameshaandikiwa kuwa atakufa. Kwa hiyo kilichofanyika pale, wale nia zao ndio zitawahukumu, lakini hakuna mtu anaweza akamdhuru mtu kama Mwenyezi Mungu hajataka. Kwa hiyo ndio hicho. Naam.
Sasa shehe, tuliona kwenye picha za mtandaoni ambazo zilikuwa zinaonekana na uthibitisho kwamba wamechora majina ya wale watu ikiwemo jina la Sheikh Rashidi, lakini pia wakaweka kisu na mbuzi mweusi. Sasa hilo wakasema wamefanya kafara, na kama unavyosema sasa, mara nyingine wanasema albadili, lakini hapo umetueleza ile ni hasadi. Yule mbuzi na kile kisu walichokichoma pale, ya mradi kumzuru, ile imetafsirika kama uchawi hivi, na wametumia sura ya Mwenyezi Mungu iliyokuwepo kwenye kitabu Tabatiada. Wamesoma Tabatiada 2000 na kila ikifika ya 7 wananuia zile nia walizonuia ambazo zilikuwa zinasambaa mtandaoni. Nataka uniambie sasa kwa kile ile itakuwa ni hasadi, na wakaeka na kafara, wakaeka na albadili, wakachanganya hapo hapo, au ni vipi?
Kwanza Mtu anaweza hata ukienda kwa mganga wa kishirikina unaweza kumkuta anasoma Qur'ani, lakini ana mambo kama nilivyosema, huenda kuna mambo mengine ambayo yametumika pale, kwa sababu kama ile kafara ambayo wameweka mnyama na walichokusudia kwa yule mtu, ina maana ilikuwa ni madhara, unaona. Kwa hiyo huenda katika kilichofanyika pale, pamoja na kutajwa Mwenyezi Mungu katika aya za Mwenyezi Mungu, lakini pia na shetani kahusishwa. Huenda ni kwamba kupitia mnyama yule kakusudiwa, japo hawakuidhihirisha. Inawezekana kuna shetani kakusudiwa kwamba aende kwa ajili asababishe ajali. Hilo inawezekana, kwa sababu hata wenye kufanya kwa kule, mfano Tanga sisi kuna kitu kinaitwa shakilizi. Shakilizi unaweza ukafanywa jambo wewe ukajikuta ile ujichome kisu mwenyewe au ung'atwe na nyoka au ukienda mtoni ukaliwe na mamba, lakini ni uchawi unaotumika pale. Kwa hiyo huenda miongoni mwa ile dua aliyoifanya, lakini pia kuna shirki wameitia ndani yake. Kwa hiyo kama kuna shirki walioitia ndani yake, hii ilikuwa ni sababu katika hizo hasad walizokusudia kwamba wamemchinja mnyama, lakini huenda kuna sheitani pale amenyweshwa ile damu ili akatekeleze ile jambo. Kwa hiyo mtu pia anaweza akatumia Qur'ani kuwazugisha watu, lakini pia akatumia na ushirikina katika kuuchafua Uislamu, lakini kwa ajili ya kukusudia kutimiza jambo lake. Kwa hiyo kama kweli vimethibitika kuna vitu vimewekwa pale kwa nia zao zile ambazo walizoziweka, zile nia ndio zinaonyesha kwamba wale hawakuwa katika haki, kwa sababu walikuwa wanamtakia maangamizi Muislamu mwenzao. Hii ni kosa. Kwa hiyo kilichotakiwa tu kwamba labda yule bwana kama tulivyosema kwamba ni kadari, kwamba hata nafsi haifi isipokuwa ikiwa Mwenyezi Mungu ameidhinisha nafsi ife itakufa. Kwa hiyo ilikuwa tayari siku yake imeshafika. Lakini kwa yule bwana ambaye ameshafariki tayari, tunaweza kusema kama je, kwa mfano labda baada ya kujua ile naye akaamua kufanya dua ya kinga, huenda Mungu angebadilisha ile kadari, kwa sababu kadari hairudishwi isipokuwa kwa dua. Kwa hiyo kadari ni kile kitu ambacho umeandikiwa. Ukiwa umeandikiwa maana yake kitatokea. Lakini kwa kuomba dua pia inaweza ikabadilisha ile kadari, ikawa baadaye matokeo yakawa tofauti na vile, japo Mungu alikuwa tayari ameshaandika. Kwa hiyo kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yuradu alqadar illa bidua, kwamba kadari hairudishwi isipokuwa kwa dua. Kwa hiyo kwa sababu waliotajwa pale ni sio peke yake yule, kuna watu wengine pia majina yao yametajwa na walikusudia mpaka taasisi ife. Sasa kama Muislamu hutaki kwanza kuamini hilo kwamba lazima itatokea, kwa sababu kafa huyo. Sasa tuone, je, na wote watakufa kwa hiyo hiyo walichokisoma, au hiyo taasisi itakufa, hakuna atakayoendeleza? Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu ndio kuna kitu kinaitwa kadari. Lazima tuamini katika imani ya Muislamu, lazima uamini vitu vitano, kwamba kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika, vitabu, mitume, kadari. Yani kadari Waingereza wanasema preordainment, the divine preordainment, kwamba ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekikusudia kwa uwezo wake akawa amekiandika. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo kwanza Muislamu anatakiwa aamini hilo, asiamini kwamba eti kile kilichofanyika kitasababisha watu wote watakufa. Lakini mbona kafa mtu mmoja lakini wengine wamebaki na wanaendelea kusurvive. Kwa hiyo ni kwamba kwanza Muislamu uamini kwamba hakuna jambo ambalo linaweza ikatokea kama Mungu hajaandika, haitokei, isipokuwa tu je, kama ikitokea mtu amekufa kwa kuuawa, ni kwamba aliyemuua ni yule mtu au aliyeua ni Mwenyezi Mungu? Bado aliyeua ni Mwenyezi Mungu, lakini mtu anakuwa ni sababu. Kwa hiyo ni nia yake, lakini vyovyote tunavyosema sisi kama Waislamu tunatakiwa tufahamu hilo, na watu wajue kwamba Qur'ani sio kazi yake, Qur'ani sio maangamizi. Qur'ani ni rehema kwa mujibu wa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sura ya 17 sura Bani Israili aya ya 82, ukisoma utaikuta hiyo aya kwamba Mwenyezi Mungu anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmat lilmu'minin wala yazidu dhalimina ila khasara, kwamba Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani iwe shifaa na rehema kwa waumini, yani rehema kwa waumini na haitawazidishia ila hasara makafiri. Kwa hiyo waliodhulumu nafsi zao kwao kwa Qur'ani inakuwa ni hasara. Kwa hiyo Qur'ani kilichosomwa pale, lakini inaonekana kama kuna ushirikina pia umetumika. Kwa hiyo wamemuombea maangamizi. Hii si sahihi katika Uislamu na ni makosa. Sasa hoja ya kwamba je, kama asingeombewa hilo angekufa? Muda wake angefikia kuwa anakufa tu, bila hata kama hiyo ameombewa hajaombewa, ikifikia muda wake atakufa. Unaona? Kwa hiyo hoja ya msingi ndio hiyo, lakini kinachoonyesha pale ile ni hasadi, na hasadi ndio ambao zimemdhuru yule bwana.
Na kama nilivyosema, hasadi unaweza kaa imekusudiwa au sio kusudiwa, lakini wale wamekusudia kwa sababu wametaja majina na kile walichokusudia kitekelezo nao wamekitaja na ikatokea hivyo. Lakini si kwamba wale wana uwezo wa kufanya hivyo, hapana. Isipokuwa kwamba Mungu alikuwa tayari ameshaandika na ikatokea tukio hilo, na kama wameingiza na ushirikina, basi hao adhabu ya Mwenyezi Mungu itawapata tu, wala mbele ya Mwenyezi Mungu wala hakuna shida. Wao watapata laana ya Mwenyezi Mungu na watadhurika tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na hata kama wataendelea kuishi, lakini malipo yao watayapata kwa Mwenyezi Mungu kwa kumtanguliza yule bwana kwa zile sababu walizozitumia pale. Lakini muda wake wa kufa ulikuwa ushafikia, kwa sababu hata walivyoulizwa mashehe waliokuwa karibu naye, inaonekana yule bwana alikuwa kama kuna maelezo anaaga. Kama mfano Sheikh Yusuf Kidago aliulizwa, anasema kama siku 4 zilizopita walizungumza na akawa akamwambia, bwana, mimi naomba ukija uje hapa na hata nikifa nizikiwa hapa, na akaonyesha na eneo. Je, alijuaje yule bwana? Ni kwamba tayari kwa muda wake ushafikia, na miongoni mwa waja wema huwa Mwenyezi Mungu pia huwa anawapa kuna kitu kinaitwa ilham. Kabla hajafa anaweza akaacha hata usia, afu baadaye unashangaa. Ndio maana unaweza ukaona matukio, mtu anaweza kaa siku akawa mkarimu sana, akawa anaaga watu kuwapa mikono, afu baadaye unaambiwa mtu amefariki. Je, amejuaje? Kuna wengine ambao Mwenyezi Mungu huwa anawapa ilham kabla hajafa, tayari kuna matukio yanamuonyesha kwamba yeye hana muda mrefu. Kwa hiyo hilo lipo. Kwa hiyo kimsingi, kwa mujibu wa maswali yako ni kwamba kafara inaweza kafanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kafara inaweza kafanywa kwa ajili ya shetani. Kwa hiyo inawezekana wale wameitumia Qur'ani lakini wakawa wamemtumia na shetani pia kumchanganya pale. Kwa hiyo ni jambo ambalo halifai kabisa katika Uislamu. Naam.
Lakini Sheikh Mbogo, watu wanasema mashehe mnachukiana sana. Mnasoma, mnasimama juu, mnahutubia watu, lakini mioyoni mwenu unasema huyu shehe fulani nitataka nimkomeshe. Yote yanatokea. Ndio maana watu wengine wanaogopa hata upande wa pili kusilimu kuingia kutokana na vita ya mashehe. Sasa najiuliza, nikienda kwa ule shehe nitaenda kujifunza nini? Kama kiongozi wa dini anawasaidia viongozi wake wengine wa dini wasiojiweza kuwapeleka umra, mradi kupata ile ibada, anawafanyia hivi, watu wanaona kama wanasaulika hivi. Unafikiri hii hoja iko vipi kwa upande wako?
Kwanza mimi swala la mashehe kuchukiana hilo sikatai, lipo. Kama mimi mfano ni mahadhiri, nipo katika taasisi ya Al-Mahdi Islamic Propagation Center na pia ni kiongozi. Mimi ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini miongoni mwa hayo ni kwamba mashehe wapo wenyewe kuchukiana, tena hata kufanyiana husuda mbaya, matukio kama hayo yapo na hili lipo tu. Kwa sababu hata mashehe, hata katika wahadhiri sisi wapo ambao wanawachukia wahadhiri wenzao. Mfano mimi neema ikinikuta kuna mtu anachukia, ikitokea mimi labda nimepata jambo, labda nimeenda kufanya jambo halijatimia, halijakamilika, kuna watu wanafurahi kwamba mimi nimekwama. Na haya matukio yapo tu, si watu naona. Unaweza ukawa mimi nimeandaa mkutano na akatokea mtu miongoni mwetu akaenda akakwamisha, akamwambia bwana fungeni ule mkutano. Na hii shai kutokea, mimi shai kuandaa mkutano mkubwa kabisa, nikawaalika wahadhiri kutoka Kenya na nikafanya mkutano mkubwa, lakini miongoni mwetu hapo kuna mtu na tena akawa anajisifu kwamba yeye ndo amefanya hivyo kuniharibia mkutano. Kwa hiyo husuda hizo zipo, wapo wanaohusudiana hata katika mashehe. Cha msingi tu ni kwamba tunatakiwa kuomba mwisho mema, lakini ni kwamba wapo watu hata kama anafanya ibada, huoni watu ambao wanaswali swala tano, lakini anaweza kapita hata kuwasalimia watu hawasalimii. Kiuliza wakwambia mimi sasa sisalimii makafiri hao, au siwezi kumsalimia mtu ambaye aswali. Sasa huo sio Uislamu. Kwa hiyo mtu anaweza kawa anafanya matendo mema, lakini ndani ya matendo mema pia anafanya ubaya kwa watu. Kwa hiyo kilichotakiwa sisi Waislamu ni kuwa kwanza watu wema na kuombeana kheri, sio kuombeana mabaya. Ndio Uislamu unavyotaka. Naam, naam.
Una kitu gani sasa cha kusema na cha kumalizia kuhusu tukio hili, lakini pia kwa mashehe wenzako?
Mimi kitu ambacho nataka kusema kwanza, tukio hili tukio baya sana katika Uislamu, na Uislamu hautaki hivyo. Na Mtume SAW alaihi wasallam ashai kueleza kwamba kama sio kutangulia kwa kadari, basi huwa yani ingekuwa hasadi ingetangulia. Lakini ina maana hasadi ni kitu kibaya sana, kumhusudu mtu ambaye labda neema aliyokuwa nayo imuondoke, ni jambo ambalo ni baya sana. Kwa hiyo ndio mafundisho yamefundishwa. Mfano hata kama ukitaka kujiepusha na hasadi, mfano mtu amemsifia mtoto, da, mtoto huyu mzuri, afu baada ya hapo tu hakutaja neno mashallah, tayari kuna madhara yatapatikana. Kwa hiyo hasadi kama ile unaweza ukaitoa kwa Kwa yule mtu aliyetamka maneno yale aweze kuoga kisha atawadhe. Baada ya kutawadha maji yake atawadhe kwenye chombo, afu ya maji ndio umuogeshe yule mtoto, ndio atakuwa ameondoa hasadi. Lakini utamkusudia ni nani? Nani utamkabili aweze kufanya hivyo? Kama haiwezekani, ndio maana tunatakiwa dua. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hata wale watu ambao katika tukio ambalo limetokea ambao walinuiwa, wanatakiwa na wao wafanye dua kwa ajili ya kujikinga, kwa sababu ni kweli shari inaweza ikawakuta. Kwa hiyo miongoni mwa watu wema wapo na watu wabaya vile vile. Si kila mtu anayefanya ibada kwamba ni mtu mwema. Kuna wengine wanafanya ibada, na ndio maana unakuta watu wanafanya ibada, wengine majambazi, wengine wachawi, lakini anafanya ibada. Sasa wasiokuwa Waislamu wanaweza wakasema, oh, ndio maana hatutaki kuwa Waislamu. Hiyo sio sahihi, kwa sababu kuna Uislamu alafu kuna Waislamu. Kwa hiyo Muislamu akifanya tukio, yani mfano hata leo tukimkamata labda askofu kafanya tukio baya, ndio watu wachukie Ukristo kwa sababu askofu alifanya tendo baya? Hapana. Kwa hiyo kuna Ukristo alafu kuna Wakristo, na kuna Uislamu alafu kuna Uislamu. Kwa hiyo ndio maana hata mimi mwenyewe miongoni mwa watu ambao nimesilimisha watu wengi sana, huwa tunawaambia ukishaingia katika Uislamu usifate matendo ya Uislamu. Fata Uislamu unachokitaka. Unatakiwa usome Uislamu ujue, kwa sababu matendo ya Uislamu, wapo Waislamu wanafanya matendo mabaya, wanafanya zinaa hadharani, wanafanya matukio ya ajabu ajabu. Wengine washirikina, ushirikina wa wazi, kwamba ukiona yale matukio unaweza ukaiga ukaona labda ndio Uislamu, kumbe sio Uislamu. Kwa hiyo mambo kama haya ni kwamba maneno yangu ambayo nataka kumalizia ni kwamba Waislamu kwanza tunatakiwa kupendana kama Mtume swalla salam alivyosema kwamba Waislamu wote ni kama vile jengo moja. Yaani sawasawa mwili wa mwanadamu kikiuma kidole basi mwili mzima una taarifa. Kwa hiyo inatakiwa mwenzio akipatwa na msiba, unatakiwa wewe usiufurahie ule msiba, kwa sababu matukio kama haya yashai kutokea. Hata kuna kipindi alifariki shehe mkubwa sana, Sheikh Mohamed Idi, lakini kuna Waislamu ambao wamesikika katika mitandao wanashukuru kwamba afadhali amekufa. Kwa hiyo matukio haya yapo, watu wa hasadi wapo, hata wanaojiona ni watu wa misimamo ya dini, lakini wanao katika misimamo ya dini watu wabaya zaidi. Sasa anakufa Muislamu, wewe unashangilia. Mimi hata akifa kafiri na huzunika. Mimi hata alivyokufa Magufuli, mimi nililia, machozi yalinitoka kwanza, kana sema da, huyu jamaa angekufa akiwa Muislamu. Nilitamani angekuwa Muislamu. Kwa hiyo machungu yalikuja, lakini leo mtu anakufa, kuna watu wanashangilia. Tumeona hata matukio ya juzi alikufa Ndugai. Kuna baadhi ya watu walionekana wakawa wanashangilia. Si katika Uislamu jambo kama hili limekatazwa. Kwa hiyo mtu akifa ni nafsi ile ya Mwenyezi Mungu. Kama amekufa nje ya Uislamu, unatakiwa usikitike kwa nini amekufa akiwa Muislamu, lakini sio kushangilia mtu akiwa amekufa. Kwa hiyo ndio matukio kama haya unaona watu wanachukiana, mashehe wanachukiana. Hili ni jambo baya sana, kwamba watu wanaweza kusababisha hata baadhi ya mashehe kwenda jela kwa sababu tu ya chuki fulani. Kwa hiyo hizi ni hasadi. Kwa hiyo Waislamu, hasadi ni mbaya, hasadi ni ukafiri na ni ushirikina mbaya, kwa sababu matukio kama haya yalivyojitokeza ni kuonyesha wazi kwamba watu wanachukiana kimaslahi, kwa sababu hili ni taasisi. Kama watu wamenuia ifutike iwe giza kabisa, sasa huo si ushirikina wa wazi ule. Wametumia Qur'ani lakini inaonekana kuna hasadi. Hii hasadi ni zaidi ya uchawi. Kwa hiyo madhara yanapatikana. Kwa hiyo wale ambao wamebakia, ambao walinuiwa, wafanye dua za kujikinga, kwa sababu watu wabaya tunaishi nao. Sio kwamba watu wanaingia msikitini watu wema. Hapana, wengine wamefuata kuja kuiba viatu, wengine wanaiba mpaka balbu za msikitini, wengine mpaka maiki za msikitini wanaiba. Kwa hiyo sio kila anayeingia msikitini tu anakuwa ni Muislamu muumini. Hapana. Wengine wanakuwa tu ni Waislamu majina, lakini si waumini kwa maana ya imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Naam.
Kumwamini Mwenyezi Mungu ni maneno ya mwisho ya Sheikh Mbogo akituhusia tupunguze hasadi Waislamu na wale wengine ambao wanatamani kuingia kwenye Uislamu waweze kuingia. Nilikuwa na Sheikh Mbogo, lakini usisahau kusubscribe channel yako, utakuwa umetisha zaidi. Asante, shukran sana.
Shukrani sana. Shukrani.
Hata.